Wito umetolewa kwa Watanzania kuthamini na kukumbuka historia ya taifa, jinsi lilivyopigania ukombozi wa bara la Afrika na kusimamia haki, usawa na amani. Wito huo umetolewa mkoani Lindi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa George Mbijima na kusema kuwa historia ya Tanzania, uhuru na watu wake na ukombozi wa bara la Afrika haviwezi kutajwa bila kuhusisha Mwenge wa Uhuru. Hii hapa ni taarifa yenye ufafanuzi kutoka kwa mwandishi wetu Asheri Chilewa mkoani Lindi.
Maneno ya hekima na busara yaliyoongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliwashawishi na kuwafanya wakoloni hawana sababu ya kuendelea kututawala. Akasema sasa, kwa sababu Tanganyika imekuwa huru, itaendelea kuwa kitovu cha ukombozi wa mataifa mengine. Huwezi leo hii ukazungumzia uhuru wa ndugu zetu Msumbiji, uhuru wa Zimbabwe, uhuru wa Namibia, uhuru wa Angola, uhuru wa Afrika Kusini pasipo kutaja mchango mkubwa uliotolewa na taifa letu. Kazi hiyo ndiyo kazi ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaka Mwenge wa Uhuru ufanye.
Katika manispaa ya Lindi, Mwenge wa Uhuru unakagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali na kutembelea vikundi kadhaa vya uzalishaji.
Hongera sana. Na mama unaendesha lakini au anaendesha mwenyewe? Unaendesha wote. Hongereni sana. Waambie vijana wengine wajiajiri kwenye kilimo.
Natakiwa waangalie kama hivi kutoka kama kwenye vyombo vya habari, basi nao ndo watahamasika kwamba kumbe kilimo ni kazi kama kazi zingine.
Sawa sawa, sababu bado kuna watumishi wengine hawana.
Hawawezi kupata.
Na nikiwa nao inabidi.
Mimi napata kwa nguvu.
Zahanati ya Kineng'ene haikuwa na nyumba ya mganga. Ujenzi unafanyika hapa na kiongozi wa mbio za Mwenge anaweka jiwe la msingi, tendo linalofuatiwa na ugawaji wa vyandarua 50 kwa makundi maalum na kisha kutolewa kadi za afya ya jamii CHF kwa walemavu wa ngozi wote wa mjini Lindi, kadi zilizotolewa na manispaa ya Lindi kwa kuchangiwa na watumishi na viongozi wa manispaa.
Naitwa Hemedi Said Lundunda, mwenyekiti wa chama cha Albino mkoa wa Lindi. Nashukuru sana mpango wa mkuu wa wilaya na halmashauri mzima ya manispaa kwa kutupatia kazi ya CHF kwa ajili ya huduma za afya. Kwa kweli ninashukuru viongozi hawa, waendelee kuwa na moyo na ikiwezekana waendelee kuwa kwenye mkoa mzima, wasiachie hapa tu manispaa, kwa sababu kuna wananchi ambao wako huko mawilayani wanapata shida zaidi.
Miradi mingine ni pamoja na ule wa ufugaji kuku kwa njia ya kisasa. Manispaa imetoa ekari 15 kwa vijana hawa waendeshe ufugaji. Wametembelea vikundi vya vijana na kutoa hundi za mikopo kwa wanachama wa SACCOS za vijana. Jumla ya miradi 8 imetembelewa katika manispaa ya Lindi inayofikia shilingi bilioni 7.24. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri.